Kukualika katika ibada hii
Ugwatwe ni ndene ibade
na kuheshimu,
ningutiyite
na ninaheshimu Mungu zaidi,
na ntiyite Murungu nkiluki
maana ndiye baba yetu,
nikwithia niwe ithe wetu na ukethia ti Murungu utingithira uria nguteiya mtu wa Murungu.
na kama sio Mungu haungalikuwa hapa. Na kuheshimu mtu wa Mungu, karibu sana Meki, wewe ni mtu wa Mungu na Mungu anakupeleka mbali.
Karibu sana wewe mtu wa Murungu. Murungu nakwendete kuraya ukaita wirigiro
Usikate tamaa, kuna Mungu unayetumikia.
kwina Murungu uria tutumikaira kwa njira ikwi
Kwa njia ya ufupi, naomba nikuamini jambo.
ndaromba kwira untu buu
Hakuna yeyote ako kwa haya madhabahu
utiwe ndiwe ndene mathabau ya
mwenye atatoka yenye aliingia.
otura buraeye
Niko na furaha kujua Mungu leo atakutana wewe na atabadilisha kitu katika maisha yako.
ndina kuwirwa omea Murungu rwari agacemania na we akagarura untu ndene uturo bwaku
Walio wagonjwa Bwana atawaponya,
bara baitu Murungu akaboria
walio na mahitaji ya kila aina
bara bena mobatu mwanya mwanya
Bwana atakutana nayo
Mwathani agacemania nayo ritwa-inĩ rĩa Jesu.
in Jesus name. Lakini kwa njia ya ufupi, nikubali tuongee jambo fupi kabisa,
Ĩndĩ na njĩra ĩkwĩ mbĩtĩkĩre twarie ũndũ gũkwĩ kabisa
kuelewa
kũmenya
kile unaitajika kufanya.
kĩrĩa ũbatiĩ kũbwithia.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Nipungie mkono hapa na wewe.
Ngũkĩria njarau
Kama unaandika, andika tu kwa haraka.
kitheno kwandĩka andĩka tu
Kuelewa kile unahitaji kufanya.
kũmenya kĩrĩa ũbatiĩ kũbwithia.
Haleluya. Na tukiwa watu wa Mungu ama watoto wa Mungu,
Na tũrĩa ana ba Murungu
kama Mungu atatupia neema ya kuelewa
kethira Murungu agakwa ũtugi bwa kũmenya
kile tunahitajika kukifanya,
kĩrĩa tũbatiĩ kũbwithia
ni kweli hakuna limitation
nĩ ma ũte mĩanka ndene ũtũũro bwetu
katika maisha yetu. Naomba dakika moja tu kuhitajika kufanya,
bũra ũbatiĩ kũbwithia na twamenya
na tukielewa lile unahitajika kufanya
ũndũ bũra ũbatiĩ kũbwithia ũkabwithia
utalifanya. Haleluya! Ili uweze kuwa na ushirika
kenda umba kwithĩwa wĩna ngwatanĩro na Murungu waku na nĩ bwaya
na Mungu wako. Na ni vizuri kutafuta ushirika na Mungu
kũria ngwatanĩro na Murungu
kuliko kutafuta ushirika na wanadamu.
kĩluki yotara ushirika na antu
Na sisemi watu ni wabaya,
na ndikuwa ushirika na antu ibubui
lakini ili uweze kuwa mzuri sana,
lakini nikenda withirwo uri muthongi muno
kubali kuwa mshirika wa Yesu kwanza.
itikiria kwa mushirika wa Yesu mbere tekumeta kwi we kutharima nĩruo wendo thamani
Sijui kama kuna mtu nabariki. Nasema hivi wapendwa wa thamani, ili uweze kuwa na rafiki anayekufaa,
kenda wethĩwe na mũchororo kubaterie
jifanye urafiki na Mungu kwanza.
chibwithirie uchore na Murungu mbere wabwithia ngwatanĩro na Murungu
Fanya ushirika na Mungu na Bwana atakutengenezea mengi.
Mwathani wa kubwithiria njereku.
Tukifungua Biblia zetu, nikubali niongee pole pole katika kile kitabu cha Luka,
Tukarura Bible cietu ndene kuria
ile Luka 19,
Luka 19
tuangalie mstari ule wa 41
mstari wa 41
na mstari wa 44.
na yo 44
Bible scholars, tulikuwa tumesomea andiko inasema nini? Wale wanajua andiko hasa kuangalia, uniambie. Nauliza wale wako hapa mbele. Bible scholar wale tunakuanga na wao kila siku. Andiko tumelisoma sana. Usiniambie maana unasoma. Haleluya. Hakuna mtu mwenye anakumbuka hiyo andiko. Fungua sasa tusome pamoja. Na hiyo ni andiko ile upaswi usahau nayo.
nĩ rĩandĩko rĩbati kuonwa irio
Amen. Luka 19:43 ndio tumesoma sana, lakini 41 hatujasoma
ii na tuthome 1941
na itakuwa baraka.
gakĩtharimo.
Nikubali tusome pamoja.
Nani amepata? Hebu nisome kwa yangu. Verse 41. Luka 19:41. Tunasoma, tusome pamoja. Alipofika karibu,
Ariokinya ukui
aliuona mji.
na arona muntu,
Akauona mji.
arona itura,
Ndio. Akaulilia.
ariririra,
Akasema, laiti
arauoi nanu
ungalijua hata wewe katika siku hii
ukiya kumenya kinya witu ntuku iyi
yapasayo amani,
yara yaretaga thiri,
lakini sasa yamefishwa machoni pako.
indi tai iyaiki methone yaku
Kando 43. Kwa kuwa siku zitakuja
nĩ kwithira ntuku nĩ ciiyĩte
adui zako watakapokujengea
rĩrĩa andu baku bawakĩra nyũmba
mboma ili likuzunguke,
muciĩ kenda muciĩ ũkũthiũrũrũka,
watakuzingira na kukuzunguka pande zote,
bakũthiũrũrũka na kũthiũrũrũkĩra ntere ciothe,
watakuangusha chini wewe
bakũgwithia ũwe
na watoto wako.
na ana baku,
Hebu nirudie. Na watoto wako ndani yako, wasikuache jiwe juu ya jiwe,
na ana baku ndeneku batiautie ĩia igũrũ rĩa ia,
kwa sababu hukutambua majira ya kujiliwa kwako.
nĩ kwithira ũtamenyere ihinda rĩa kũriũngĩrwo gwaku.
Bariki neno lako kwa jina la Yesu Kristo.
Tharima rũteto rwaku rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo.
Nifungie mkono wako hapa, nifungie mkono hapa na wewe.
Kĩrĩa njara ciakwa ntabokeria njara au ari Yesu pe
Tupe Yesu makofi mazuri sasa. Amen. Kwa njia ya ufupi, iko na maana kuelewa
na njĩra ĩkuĩ nĩ bwega kũmenya
likupasalo kufanya.
bũrĩa bũkũbatĩrie kũbwĩthia
Na wewe nimesema iko na maana kuelewa
ndĩriwa kwĩna ĩtũmi kũmenya
lile likupasalo
bũrĩa bũkũbatĩrie ũbũbwĩthia no abũbwĩthia ũkara kĩtharimo kĩwe.
kulifanya, na unalifanya, litaleta baraka kwako. Hapo tumesoma neno la Mungu.
Au twathoma rũteto rwa Mũrungu
Ni wakati Kristo alipoingia Yerusalemu kama mfalme.
nĩ yarĩra tukwĩraga Yesu etire Yerusalemu e mũnene,
Alipoingia Yerusalemu kama mfalme,
ayũkuma Jerusalemu ta mũnene,
maana hawakuelewa yeye ndiye mfalme.
nĩ kwĩthĩa batamenya kethira nĩwe mũnene.
Watu nimesema ya kwamba akiwa umbali akatazama mji wa Yerusalemu,
41 ĩkauga atĩrĩ, aikũraya arorerie itũũra rĩu rĩa Jerusalemu
ama akatazama kanisa la Yerusalemu.
kana ũrorerie kanisa la Yerusalemu.
Kwa hiyo inasema akaulilia ule mji.
Biblia iriuga ararĩrĩra itũũra rĩrĩa
Ni kwa sababu ule mji ulikuwa umepambwa.
nĩ kwĩthĩra itũũra rĩrĩa iriaki.
Haleluya!
Amen.
Maana ya Kristo kulilia ule mji
Gĩtũmi kĩa Yesu arĩrĩre itũũra rĩrĩa
ni kwa sababu ule mji ulikuwa mzuri na ulikuwa umepambwa.
nĩ kwĩthĩra itũũra rĩrĩa iriarĩ rĩthongi na iriarembecetwe.
Nisikize, nitakubariki.
Thikĩrĩria ngakũtharima.
Lakini ajabu ni ya kwamba
Ĩndĩ kĩriaro nĩ atĩrĩ,
walikuwa wamepamba hekalu,
ĩibakongometie kĩũrũ
lakini hawakumpamba Kristo ndani yao.
ĩndĩ batabambĩte Kristo ndene yao.
Haleluya!
Amen.
Walikuwa wamepaka hekalu rangi za kila aina,
Ibakĩte kanisa kana kĩũrũ rangi ya mĩthemba yothe,
lakini ndani ya mioyo yao hakuna utukufu walimpea Bwana.
ĩndĩ ndene ngoro ciao ũtokumio bae ya Mũrungu.
Bwana alipoangalia mji vile uko mzuri,
Mbona Yesu augire uinano ukiria kumenyitu tukuiye
Alisema laiti ungalijua wewe siku hii. Praise the name of the Lord. Na kama vile Kristo alilia mji,
nyaura Kristo aririre itũra rĩu
kuna watu Mungu analia kwa sababu yao hata leo.
kwĩna andũ Kristo akũrĩrĩra ruarĩ nontu kwao ruarĩ
Nivyo munisalimie jirani yako.
rĩoromba ũnketherie mũchoroku
Mulito nanga tu Yesu omba kwenda akirira nundu bonto bwaku. Akiangalia, akiona yale yanakupasa uyafanye
olelia olelia ona yara yakubateria ũthithia nontu ya kwĩ
au yafanyi. Nimekuja kukuambia leo, omba Mungu akupe neema ya kuelewa yale unahitajika uyafanye.
leyo kwĩrũarĩ romba Mũrungu akondugi kwa kuelewa yaro bandiko bwethia
Weka mkono wako, pigia Yesu makofi mazuri.
Patia Yesu makofi.
Ukiomba Mungu akupe neema
Waromba Mũrungu akotugi kwa kumenya yaro bandiko bwethia oya bwethie wachethera kanya yaku.
ya kujua yale unahitajika kuyafanya, uyafanye, utajikuta kwa nafasi yako. Wangapi wameelewa nimesema nini?
Aha.
Ukiomba Mungu akupe neema
Ukaromba Mũrungu akotugi kwa kumenya yara yakubatirie oya bwethie waya bwethia wachethera kanya yaku.
ya kujua yanayokuhitaji kuyafanya, ukiyafanya utajikuta kwa nafasi yako. Wengi wameondolewa kwa nafasi zao
Babaingi bethithitwo kanyene kao
ni kwa sababu walishindwa kuelewa
nĩkwĩthi baremere kũmenya
wakati waliohitajika,
ĩita rĩrĩa babatirie baraumaria Ibilisi arauma kanyene
wakaondoka. Ibilisi akaingia kwa nafasi ile. Sisi unalia ende, ingawa sio Jehova ameituma.
thĩna ĩrĩa kũrĩra no kwethe ti Jehova ũtũmĩte
Ulikataa kuelewa, adui akaingia kwa nafasi.
ũharere kũmenya mũndũ arũkuma kanyene
Gusa mtu mwambie ni ombi la pasta leo,
mwene nĩ romba rĩa mchungaji wari uelewe
uelewe kile unahitajika kufanya, ukifanye na utakuwa kwa nafasi katika jina la Yesu Kristo.
kĩrĩa ũbatiri kũbwĩthia ũkĩbwĩthia na ũkĩthĩwe kanyene rĩtwa la Yesu Kristo.
Biblia inasema mstari wa 43, kwa sababu
43 ĩkauga nĩ kwĩthĩrwa
kwa kuwa siku zitakuja
nĩ kwĩthĩra ntukũ nĩ yĩyĩte muntũ waku kana andũ baku
adui yako ama adui zako watakapokujengea mboma
bawakĩra mũciĩ bakũthiũrũrũke bakũthiũrũrũke
likuzunguke, wakuzingire na kukusuru
na kũthiũrũrũkĩra biũ ntera chonde.
pande zote. Praise the name of the Lord. Yesu alilia kwa sababu ya mji huu,
Yesu arĩ no tũkwetũra rĩ
maana aliangalia akaona kuna siku zinakuja
anikwethe no nenire ona kwĩna ntugo ciĩyĩte
adui atazunguka mji huu.
mũndũ akathiũrũrũke itũra rĩ
Haleluya! Na akanena haya maneno ili wanafunzi wake waelewe
na araria mantu yau kenda andũ babelewa
na wawe makini.
kenda bamenyera
Akawaambia kuna siku zinakuja adui yako atakapokuzunguka
bera kwĩna ntugo ciĩyĩte rĩrĩa andũ baku bakũthiũrũrũka
na kukuwekea fence.
na bawĩke bakuiriere 44
Mstari wa 44 anasema na watakuangusha na wakubomoe na hawatabakisha jiwe
na bagakuwithia na bakupomore batitiale kinya iya igũrũ rĩa iya
juu ya jiwe, kumaanisha hakuna kitu wataacha ndani yako.
nĩ kuonania ũteke batia neneku nĩ kwethĩra ũtamenyere ĩta rĩa waliũngerwe
Ni kwa sababu hukuelewa wakati ulipotembelewa. Hebu nigusie ni rafiki Haleluya. Hakuelewa kama ni kutembelewa, ametembelewa.
Atamenyere kithi kuliongirwa aliongirwa.
Alidhania ni kubahatika,
Aonere ya mbati aomba kuona kuringwo ibati.
amebahatika. Hakuona muujiza.
Atonere kiama.
Kama angeona muujiza alipoenda kule Waamaleki, angefanya kulingana na sauti ya Mungu.
Nikwithira akiona kiama aiweta nara Amaleki akebwethia kuringana na sauti ya Murungu.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Lakini kwa sababu hakuelewa ni kutembelewa,
Lakini nontu akwethia atamenyere kuliongirwa na achithire na aritirwe kanyene kawe na Daudi aretwa au tungwata mpendo ketheria au
alijikuta ameondolewa kwa nafasi yake na Daudi akawekwa hapo. Haunisikii jameni? Nisalimie hapa. Daudi hakuelewa, Sauli hakuelewa
Sauli ataenerwe
alipotembelewa na Jehova.
aikuliongirwa Murungu.
Praise the name of the Lord. Ndio maana alitenda kinyume na sauti ya Mungu.
Ibo antu abwithirite utati na sauti ya Murungu.
Ajabu ni ya kwamba akajikuta
Kuria ni ati araitirima na aritirwe
ameondolewa na Daudi amewekwa mahali pale.
na Daudi awikwa antu wake
Na ndivyo hivyo hata leo.
na ibo kuri kinya rwari babaingi baremerwe kuelewa
Wengi walishindwa kuelewa, wakaondolewa kwa nafasi na mwingine akawekwa pale.
baritwa kanyene na ungi arekwa atora.
Ni ombi langu, ambie Mungu leo, nirudishe kwa nafasi yangu.
Ni iromba riakwa ire Murungu wari ncokia kikanya gakwa kwi mtu kutharima ni iromba riakwa rwari wire Murungu, Murungu ncokia kanyene yakwa.
Oh my God, kuna mtu unabariki. Ni ombi langu leo, uambie Mungu, Mungu nirudishe kwa nafasi yangu. Mungu akikurudisha kwa nafasi yako, utakuta mambo yako yote yako salama tena.
Murungu acoke kanyene gaku ukethia mato yaku yothe yesa sawa pio.
Naongea na mtu ambaye ako katika hatari.
Ndĩraria mtu ũrĩa atarĩne,
Naongea na mtu moyo wake umevunjika.
ndĩraria mtu ngoro ĩyo yunĩkĩte, ndĩyo kwĩra atĩrĩ ĩkĩra ciĩkĩre inya,
Nimekuja kukuambia leo, jipe moyo. Gusa mtu mwambie jipe moyo.
mwĩre ciĩkĩre inya,
Asema hiyo, ongea na mwingine mwambie jipe moyo.
ciĩkĩre inya,
Praise the name of the Lord. Ukijipa moyo na uambie Mungu, nirudishe kwa nafasi yangu tena, Jehova atakushika mkono na atakurudisha.
waciĩkĩre inya na wĩre Mũrungu cokia kanyene gakwa rĩngĩ. Jehova akwata njara na aucokia.
Si useme amina?
Tuwa amen.
Haleluya. Inua sauti tena useme amina.
O amina.
Tupigie Yesu makofi mazuri.
Tukongwere Jesu.
Bible inasema na Yesu akalilia mji
Bible ikawa na Jesu aririra tauni ĩrĩa ketura rĩra
kwa sababu hawakuelewa na yeye, wakapamba hekalu na hawampambi Kristo ndani yao.
nĩ kwenda batamenya batamwelewa bathongomete kiono lakini Yesu nene ao batemwathoeni.
Ni vizuri wapendwa,
Ni bwega wapendwa
tusijipambe nje tu,
tukaipamba kana tukaithongomia ome angĩ
maana huku nje tunajua kujipamba,
nontu na nje itwiche kuibwithia
tunajua kujitondeka.
na itwiche kuikanikanja
Uangalie wewe venye umejitengeneza.
tuonerie kura withongometie.
Ndio ombi langu, jiulize,
Ni iromba riakwa uchurie ndene ya nkoro ri no bwo ithondeki uu
ndani ya moyo ndivyo umeupamba wewe hivyo. Kendeliani nawe ni romba ryaku ucio na nkoro yekori no bumwathi ndimigemete wou nontu nyokagemia mwiri atutukikuyogemia kinya ruyu ukiugemia na inya kumaria wenda kuigemia nkuluki ongea inya kuigemia lakini kakingu waku withirwo mugemete nkuluki eka nkoro yeku withirwo migemete nontu bwa mwathani nontu mwathani ariyira nkoro iu atiyira nyama itu yocie. Hatari ya kutokuelewa kile kinakuhitajika ukifanya.
Ugati kana thina ĩrĩa yithaire ĩrĩo muntu rĩrĩa aremwo kuelewa kĩrĩa kĩmũbatirie kenda akĩbwithia.
Naomba uandike hii point, hatari ya kutokuelewa
Atari ya kuria kumenya
kile kina unahitajika kufanya.
kĩrĩa ũbatĩri kũbwithia.
Haleluya. Hautendi kulingana na vile umeagizwa.
Ũtĩbwithacia kũringana na bũra wĩri.
Hiyo ndio hatari.
Iu yo atari.
Na ukiona haufanyi vile umeagizwa,
No kyakuona utikubwithia bũrĩa ũkwĩrwa,
ni vizuri uelewe ndani ya moyo wako
nĩ bwega uelewe nkoro neku Uri atarine.
uko na hatari. Praise the name of the Lord.
Amen.
Hiyo ndio hatari ya mtu asipoelewa kile anahitajika kufanya.
Bũu nĩ bwati bũra kwĩtha bwĩkĩ muntu thaira atikumenya kĩrĩa abatĩri kũbwithia.
Ningependa ufungue Biblia yako.
Kenda ũrũre Bible eku.
Na wapendwa, sitaki tu tunasoma simu kwa kanisa.
Ĩ.
Hayo maneno tumeyakataa, nasoma leo na Jumapili tunaienda. Usifungue simu kwa kanisa.
Ĩ, tũrũre Bible tukathoma thimu.
Ukifungua katika kile kitabu cha Wafalme,
Ũkarura mbere ya anene.
Hebu sikiza hatari.
Thikĩria atari.
Nimekuruhusu usome leo,
Ngũwĩtĩkĩria ũthome rwari,
lakini Jumapili usionekane mtu anafungua simu kwa kanisa.
Sunday ĩyĩ yĩto koneka mũndũ kũrura thimũ kaniseni.
Hiyo Bible. Niyo Bible ile temenya kwani nontu thimu no yanyu. Namba 2, wapendwa, tukia kugundua bo antu batusumburite muno. Watima muntu eko YouTube ikanisene turi, watima muntu eko Facebook, watima muntu narure mwana thimu ni mbisa akona unasangania kanisa ete ndini ira tumenyerete ciena wai kanisa yi ministry Murungu na tukathikira Murungu bana bendo ucio mituendelea gwathikira Murungu angiendelea nao no ketho utiathikira Murungu ri ciuri no ukathikira no ciuliliri wengwa. Biblia inasema basi Elisha
Kũu nawe Elisha
alikuwa ameshikwa na ugonjwa wake uliomuua.
Agwati ni mũrimũ wawe ũrĩa wamworere.
Hebu tuendelee kusoma. Naye Jehoazi mfalme wa Israeli,
Nawe Jehoazi munene wa Israeli, Jehoahaz
Jehoazi mfalme wa Israeli akamteremkia
munene wa Israeli arena makiriwe
amtazame, akamlilie mbele yake.
Kenda enama amwona na amuririra mbere yawe.
Akasema, baba yangu, baba yangu,
Arauga baba okwa, baba wakwa,
gari la Israeli na wapanda farasi wake.
ngari ya Israeli Na abuti mbarathi bacio.
15.
15.
Elisha akamwambia, toa uta na mishale.
Elisha aramwĩra ruta ũta na mũgwĩ.
Naye akatoa uta na mishale.
Na arita ũta na mĩguĩ.
Basi si akamwambia mfalme wa Israeli, weka mkono wako
16. Era munene wa Israeli, ĩkĩra njara yeku
katika uta.
ũwate ũta.
Naye akaweka mkono wake juu yake.
Nawe arawata ũta bũra.
Elisha akaweka mikono yake juu ya mikono ya mfalme.
Elisha areka njara ĩũrũ rĩa mũnene.
Akasema, nifungue dirisha
Araua, ndũre ndirisha
linaloelekea mashariki. Akalifungua. Basi Elisha akasema, piga. Akasema piga, akapiga. Akasema, mshale wa Bwana wa kushinda, naam, mshale wa kushinda Wazamu, kwa maana utawapiga Wazami katika Afeki hata utakapowaangamiza. Hebu tusome 18. Akasema, itoe mishale. Akaitoa. Akamwambia mfalme wa Israeli, piga chini. Akapiga chini mara tatu, akaacha. Yule mtu wa Mungu akakasirika. No kwa ndoto na Kimiru mstari 18 na 19. Kimiru. Oh, kila, oh, pole sana watoto wangu. Lakini kwa watoto kumenyereka.
Nontu nimewasomea tena ni Wafalme wa Pili 13 tukaanzia 14. Wafalme wa Pili 13 verse 14. Lakini ningependa mwenye ako na Kimeru gusu mstari wa 18. Na masia hata hapo maisha.